Elon Musk ameuza hisa za Tesla zenye thamani ya dola bilioni 7 kulingana na mjadala wa kisheria yaliyochapishwa Jumanne, huku kukiwa na mzozo mkubwa wa kisheria wa Twitter kuhusu mpango wa ununuzi wa dola bilioni 44. Bosi wa Tesla aliuza baadhi ya hisa milioni 7.9 kati ya Agosti 5 na 9 kulingana na faili zilizochapishwa kwenye tovuti ya tume ya usalama na exchange, katika tukio linalotarajiwa kuwa lisilowezekana kwamba Twitter inalazimisha mpango huu kufungwa na washirika wengine wa hisa wasifanikishe. Ni muhimu kuzuia uuzaji wa dharura wa hisa Tesla, Musk, tajiri zaidi duniani, aliandika kwenye Twitter mwishoni mwa Jumanne. Twitter iko kwenye mzozo wa kisheria na bosi mkuu wa Tesla juu ya juhudi zake za kuachana na makubaliano ya Aprili ya kuinunua kampuni hiyo, na jaji ameamuru kesi hiyo ianze mnamo Oktoba. Musk amewasilisha kesi ya pinga akishutumu Twitter kwa udanganyifu na kudai mtandao wa jamii ulimpotosha kuhusu mambo muhimu ya biashara yake kabla ya kubali ununuzi wa dola bilioni 44. Hatua hiyo imekuja baada ya Musk kuuza hisa yenye thamani ya dola bilioni 8.5 katika kampuni ya kutengeneza magari ya umeme mwezi Aprili alipokuwa akijiandaa kufadhili mpango wa Twitter. Alitweet wakati huo, hakuna mauzo zaidi ya TSLA yaliyopangwa baada ya leo. Hii ni NiaMedia, tena na tena, endelea kufuatilia habari zetu za nje na ndani, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.